Kwa mambo ya kawaida. So somo letu ni utumishi, nafikiri ni part 3. Ni part 3 ya somo linalosema utumishi. Kama nimekosea mnaweza nirekebisha, nafikiria ni part 3. Somo utumishi. Nataka tu chukua kalamu na kitabu, so utakuwa mwandishi mzuri wa kuandika kwa haraka ili tusonge hivyo. So tunaanza hivi, nafikiri ni part 3, si ni kweli? Tutaanza na kusema kwamba utumishi ni lazima umtazame Kristo pekee katika utumishi. Tunaanza na kusema kwamba katika utumishi ni lazima umtazame Kristo peke yake. Ni lazima umtazame Kristo peke yake. Katika utumishi ni lazima umtazame Kristo peke yake kama unataka utumishi wako uweze kufanania Kristo. So katika somo hili la utumishi tumekuwa tunaangalia, ama hata kule mbele tunataka kuelekea, tunaangalia namna gani tunatumika. Katika utumishi lazima uangalie namna gani unavyotumika katika utumishi. Ama mtu yeyote lazima aangalie namna gani anavyotumika. Unaweza ukaandika hiyo pia. Katika utumishi hautumiki kiolela, utumiki kiolela olela. Unaangalia namna gani unavyotumika. Tunatumika vipi? Unaweza andika kwamba tunatumika vipi. Ni maswali katika kutumika, ni maswali. Tunatumika vipi? Tunatumika vipi? Tunatumika vipi? So tumesema katika utumishi ni lazima mtazame Kristo pekee, na tunaangalia namna gani tunatumika. Yaani katika utumishi unafaa uangalie namna gani unavyotumika, na pia unatumika vipi, na pia unatumika vipi. Unaangalia namna unavyotumika. Tunaangalia namna gani unavyotumika na pia unatumika vipi, tunatumika vipi, unatumika vipi. Na pia andika kwamba ina maana gani kuhudumu au kutumika. Ina maana gani kuhudumu au kutumika? Ina maana gani? Ina maana gani kuhudumu ama au kutumika? Ina maana gani kuhudumu au kutumika? Ina maana gani kuhudumu au kutumika? Ina maana gani? Ina maana gani kuhudumu au kutumika? So katika muktadha huu ni katika local church. Yani nasema hivi, tumesema utumishi wetu lazima umtazame Kristo. So maana yake ni katika local church, kanisa la mahali. Ni muktadha wa local church, kanisa la mahali. Tunaposema kwamba tunaangalia namna gani tunavyotumika, tunatumika vipi, ni katika kanisa. Ina maana gani kuhudumu au kutumika? Ni katika kanisa la mahali au the local church. So si kutumika kwa mambo ya kupata mshahara. Maana huduma ni tofauti na kazi unayofanya upate mshahara. So jambo la kwanza ni kujiweka kupatikana. Andika kwamba jambo la kwanza, angalia tumeuliza maswali hapa. Utumishi ni lazima mtazame Kristo. Alafu tukasemaje? Tunaangalia namna gani tunatumika na tunatumika vipi na ina maana gani kuhudumu au kutumika. So tunasema jambo la kwanza katika utumishi, jambo la kwanza ni kujiweka kupatikana. Ni kujiweka kupatikana. Kuwepo. Kuwepo ni kujiweka kupatikana. Maana yake kuwepo, kuwepo ni kujiweka kupatikana, ni kujiweka kupatikana, kuwepo, kuwepo. Ndio kupatikana. Kupatikana wakati wote au kuwepo kwa ajili ya kutumika. Ni kupatikana wakati wote, kuwepo kwa ajili ya kutumika. Ni kupatikana. Utumishi maanake ni kupatikana, ni kupatikana wakati wote, kuwepo kwa ajili ya kutumika. To be available, to be available, To be available. Unahitaji kupatikana wakati wowote na kujiweka kwa ajili ya kutumika, kwa ajili ya kutumika, kwa ajili ya kutumika. So kwa ajili ya kutumika. Ni maana huduma ni jambo la hiari. Huduma ni jambo la hiari. Kwa nini tumesema kwamba ni jambo la kwanza ni kupatikana, kujiweka. Tumesema kwamba jambo la kwanza ni kujiweka, kupatikana, kuwepo, kupatikana wakati wote, kuwepo kwa ajili ya kutumika. To be available. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Kwa sababu huduma ni jambo la hiari. Ni kwa sababu huduma ni jambo la hiari. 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 2 Timothy chapter 2 verse 2. Huduma ni jambo la hiari. Ulazimishwi. Huduma ni jambo la hiari. Huduma ni jambo la hiari. Second Corinthians chapter 2 verse 2. Second Corinthians, Timothy, not Corinthians, Second Timothy. Second Timothy chapter 2 verse 2. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Namba 1 inasema, basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Unaona, anamuelekeza kwa Kristo. So namba 2 anasema, na mambo yale uliyoyasikia kwangu. Paulo anamwandikia Timotheo, uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi. Mashahidi wengi ana maana kwamba Timotheo alikuwa mfuasi wa Paulo. Paulo alipokuwa anaenda mikutano, Timotheo alikuweko pale. So waliokuwa wanafundishwa Injili walishuhudia Timotheo kuwepo na nani?
Paulo.
Na Paulo. Ni kama vile ambavyo watu wa mataifa wanaona wanafunzi wakikusanyika kila mara, alafu wanasema hawa ni wa Kristo, hawa ni wafuasi wa Kristo. Kwa sababu wamewaona wakiwa na Kristo mara kwa mara. So anaposema manake na mambo yale uliyoyasikia kwangu. So hebu sikia mambo uliyoyasikia kwangu. So mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha. So kuna watu waaminifu watakaofaa, kuna watu waaminifu ambao wanafaa, wanaofaa, watakaofaa kuwafundisha na wengine. So injili inakabidhiwa watu waaminifu watakaofaa nao kuwafundisha wengine. Haleluya. Umesikia, waaminifu, watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha wengine. So injili haukuji na ndoto. Nina ndoto, unahubiri ndoto, maono. Injili unafundishwa injili. Paulo ako wazi. So anamaanisha Timotheo atakapokuwa akifundisha injili, asianze kufundisha mambo kutokea kwa akili zake. Asianze kufundisha mambo kutokana na experience yake, bali afundishe kila ambacho amefundishwa. Unainua mkono. Yatumia kipaza sauti. Afundishe kila ambacho amefundishwa na Paulo.
Jaribu kupata kitu.
Yeah.
Kuna msemo ambao watu wanautumia ya kwamba mtu asikuamulie ni nini ambacho utahubiri.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa huu mstari naona ya kwamba kumbe mtu anapaswa kukuamulia ni nini ambacho utahubiri. Maana kama utahubiri, lazima kuna mtu ambaye ni mwangalizi wako kwenye kuhubiri kwako.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lazima akuamulie ni nini ambacho utahubiri.
Exact. Ama ziko hivyo tu wasi. Mambo uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, na wewe uende wakabidhi. Mambo gani? Ya Injili. Alikuwa amefundishwa Injili na Paulo. Ni kweli. Mtu akisikia unafundisha, anasema kwa nini unafundisha fundisho la fulani? Kwani wewe unataka nifundishe la nani? Si ni kweli? Maana ni huko nyuma nilikuwa nikisikia hizo vitu kwamba kwa nini unafundisha fundisho la mtu mwingine? So wewe unataka nifundishe lipi?
Hazina ladha.
Lipi?
Kila mtu akona lake.
Lipi? Maana lile ambalo nafundisha najifunza kwake, si ni kweli? Na kama najifunza kwake, Nitanafundisha hicho hicho ambacho na mimi nimesikia akifundisha. Haleluya. Ndio nafikia ndio sababu makosa mengi ilitokea. Mtu anasema kwamba anataka kufundisha kitu chake kipya. So unakuja na ufunuo mpya. Ufunuo mpya umetokea ndotoni. Ati wewe unalala tu, Mungu anakuteremshia ujumbe. Alafu wewe mwenyewe unaenda kwa maandiko, unaanza kuangalia maandiko ambayo yanaambatana na ule ujumbe. That is very wrong. Hallelujah. That is very wrong.
In fact ndoto ndio inafaa kuwa njia the least one ama njia yani ndogo kabisa ya Mungu kuzungumza naye. Ndoto kwamba usije ukategemea Mungu sana azungumze naye kwa ndoto.
Kwa ndoto ya.
Yaani ikuwe njia, si kwamba hawezi zungumza, lakini ikuwe njia yani ya the least one ya njia Mungu anaweza zungumza naye.
Tuseme mfano kama mtu anapewa ujumbe kwa ndoto, haya tuassume tu hivyo. Kwa hiyo inamaanisha ya kwamba wewe ni mtu ambaye husomi neno. Wewe ni mvivu wa kusoma maandiko. Ndio maana unapata ujumbe kupitia ndoto.
Yeah, kama umelala.
Kwa wakati umeamka uko so busy, huwezi jihusisha na neno la Mungu kiasi kwamba unaongojea ujumbe wakati umelala. Wakati huo ni uzembe wa hali ya juu.
Uzembe. Mtu anaweza uliza Paulo naye alitoa wapi injili? Ndotoni, ati sijui alifunga. Paulo naye alifundishwa na mitume. Haleluya.
Amen.
Paulo alipookoka alichukuliwa moja kwa moja na Barnaba. Barnaba alimchukua Paulo akaenda kumkabidhi kwa mitume na akawaelezea kile ambacho kimemtokea Paulo akiwa njiani kwenda Dameski. Maana mitume walikuwa na uoka, huyu jamaa anakujaja huku, si unaelewa? Alikuwa suku, so ukimsikia ati huyu jamaa unaweza unaambia ameokoka kuja kutufuruka bana. So inua mkono. Barnaba alimpeleka kwa mitume na akakaa chini ya fundisho la mitume. Mitume walitoa wapi injili? Yesu aliwafundisha baada ya kufufuka 40 days akiwakabidhi injili. Haleluya. Sema tu.
Kupeana ushahidi wa hilo tena Wakorintho wa kwanza 15.
Yeah. Wakorintho wa kwanza
15. Maana mtu anaweza akashuku. Anasema basi ndugu zangu, kuanzia moja.
Ni kuanzia moja.
Huyu ni Paul anaongea.
Yeah.
Anasema basi ndugu zangu, nawaarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyohubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe. Kwa hiyo aliyapokea, sio kitu ambacho ameintroduce mwenyewe.
Yeah. Yeah.
So anasema aliyapokea mwenyewe ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
Yeah. Ehe. Aha. Yeah. Amen.
Kwa hiyo Paulo anashuhudia kwamba alipokea.
Alipokewa. Maanake mitume walimfundisha injili kutokea vitabu vya vinavyoitwa maandiko kutoka Genesis mpaka Malachi. Si Yesu ndiye aliwafundisha. Ukisoma Luka chapter 24 kwa 26 mpaka 27, 25, 26 mpaka 25 mpaka 27, alafu 44 kusonga mbele pale. So Paulo naye alifundishwa. Kila mimi naweza shuhudia kwa Paulo, Paulo alikuwa mwanafunzi study. Alikuwa mwanafunzi wa bidii. So Paulo alishika zaidi, alielewa zaidi. Alipokuwa anafundishwa, tunaweza tukasema Paulo alitenga muda wake wa kuomba mpaka na kufunga na kusoma maandiko mwenyewe kama watu wa Beroya walivyochunguza. Haleluya. So hakukaa tu atanganywe. So ungemtanganya Paulo. Alifanya, yani unapomfundisha na anaenda kina zaidi kutaka kujua ni kweli. So kufanya hivyo na maombi, alipata msaada mkubwa wa Roho Mtakatifu kumsaidia zaidi. Haleluya. Mpaka anakuja anakuwa ameidimu kweli kweli na akaandika vitabu kweli kweli, akahubiri zaidi.
Ile inaaminika alikaa kwa mlima 3 years.
Ya 3 years.
Ilikuwa Arabuni.
Arab,
Alikaa Arabuni almost 3 years akijifundisha maandiko.
ya. Akijifundisha. Alienda mlimani kule akakaa huko 3 years akijifundisha. Manake alienda hata maana haya maandiko Si tu kufundishwa, baada ya kufundishwa unahitaji kuomba pia. Haleluya.
Amen.
Unaomba, ikiwezekana funga pia kwa ajili ya yale maandiko, ili Roho Mtakatifu apate kukusaidia zaidi kupata kuelewa. Maana unaweza kuwa umefundishwa lakini bado una doubt, si ni kweli? Una shaka ndani yako, sikubaliani sana, 50-50. Lakini unapoomba na kufunga ni unatengeneza mazingira mazuri ya Roho Mtakatifu kukusaidia na kukuthibitishia kwamba unachofundishwa ni kweli. Haleluya.
Amen.
Lakini wasembe wa kuomba wanachomoka tu hapa, hey, wanahubiri hivi, hey, wanahubiri hivi. Wasembe hawataki kuomba, hawataki kuwa kama watu wa Beroya, warudi kwenye maandiko na kufanya study wenyewe. Kama nimekufundisha kipengele kimoja, ukienda kusoma maandiko utakuta hicho kipengele kinajibu hicho, hicho kipengele kinakitia nguvu, kinakifafanua zaidi. So unaanza kujifafanulia maandiko. Haleluya.
Amen.
Hasa unafundishwa na wanasema hivi, wanasema usome na wewe pia. So watu waaminifu ni jambo la uaminifu, yani tuseme amesema wapewe watu waaminifu. So ni jambo la msingi sana katika kutumika. Uaminifu, andika kwamba uaminifu ni jambo la msingi sana katika kumtumikia Bwana. Ni jambo la msingi sana katika kumtumikia Bwana. Nini uaminifu ni jambo la msingi sana katika kumtumikia Bwana. Unaitwa uaminifu. Ni jambo la msingi katika kumtumikia Bwana. Uaminifu ni jambo la msingi. Halikwepeki, huwezi likwepa hilo. Alafu 1 Corinthians chapter 4 1 mpaka 2. 1 Corinthians chapter 4. Wakorintho wa kwanza 4 1 mpaka 2. Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. This is very wonderful. Hallelujah. Hebu sikia. Mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena anasema hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Uaminifu unapatikana, yani kuwa mawakili wa Kristo maana kuna uaminifu unahitajika. So amesema na mtu atuhesabu hivi kuwa tu mawakili wa Kristo na tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. So kama hawa jamaa wanasema ni mawakili wa siri za Mungu. So mambo ya siri ukiyataka yanamhusu Mungu, wanafaa waangalia kina nani?
Wakili.
Mawakili. Si ni kweli? So utakama kuna kusema kwamba mambo ya siri ni ya Mungu, yaliyofunuliwa ni yetu, utakuwa watu akili imerogwa, si ni kweli? So ukitaka mambo ya siri yanayomhusu Mungu, watazame mitume. Haleluya. Na wamekuandikia nyaraka ili uone mambo yaliyofichwa katika maandiko matakatifu tokea Genesis mpaka Malachi. Wameyaweka wazi. Haleluya. Wameyatafsiri na kuyaweka wazi kabisa, yako wazi. So hatuna siri leo. Mungu yuko wazi. Mungu yuko wazi. Mungu yuko wazi na anapatikana. Anapatikana. So tunaona kwamba bado tu katika hilo jambo la kwanza, maana yake kwamba jambo la kwanza ni kupatikana, maana hakuna mtu anayepatikana kila wakati asiye mwaminifu kwa wajibu wake katika kanisa la mahali. Andika kwamba jambo ni jambo tu la kwanza bado, hilo ni jambo la kwanza katika upatikanaji. Jambo la kwanza ni kupatikana, maana jambo la kwanza ni kupatikana, maana hakuna mtu anayepatikana kila wakati asiye mwaminifu. Maana hakuna mtu anayepatikana kila wakati asiye mwaminifu kwa wajibu wake katika kanisa la mahali. Kwa wajibu wake katika kanisa la mahali. Hakuna mtu anayepatikana kila wakati asiye mwaminifu kwa wajibu wake katika kanisa la mahali. Hakuna mtu Hakuna mtu anayepatikana kila wakati asiye mwaminifu kwa wajibu wake katika kanisa la mahali. So uaminifu unakufanya kupatikana kila wakati. Uaminifu unakufanya kupatikana kila wakati. Ya mwisho, ya kwanza nimesema hakuna jambo la kwanza nimesema ni kupatikana, manake hakuna mtu anayepatikana kila wakati asiye mwaminifu kwa wajibu wake katika kanisa la mahali. Na tunaona kwamba uaminifu unakufanya kupatikana kila wakati. Mtu asiyekuwa available, mtu asiyepatikana hawezi kufaa kwa lolote. Mtu asiyepatikana au mtu asiyekuwa available hawezi kufaa kwa lolote lile. Hawezi kufaa kwa lolote lile. Tumesema uaminifu unakufanya kupatikana kila wakati. Uaminifu unakufanya kupatikana kila wakati. So tunaona kwamba mtu asiyepatikana au mtu asiyekuwa available hawezi kufaa kwa lolote lile. Hawezi kufaa kwa lolote lile. Hawezi kufaa kwa lolote. Maana utamwaminia wapi? Si ni kweli? Utamwaminia wapi? Hata kubeba tu viti huwezi muaminia. Atapatikana wapi abebe viti zenyewe? Si ni kweli? So katika kuwa mwaminifu, mwamini atahakikisha. Andika kwamba katika kuwa mwaminifu, mwamini atahakikisha anapatikana wakati wote. Katika kuwa mwaminifu, mwamini atahakikisha anapatikana wakati wowote. Katika kuwa mwaminifu, mwamini atahakikisha anapatikana wakati wowote. Wakati wowote. Katika kuwa mwaminifu, mwamini atahakikisha anapatikana wakati wowote, wakati wowote, wakati wowote. Wakati wowote. First ni Matendo ya Mitume 1:21. Ukiona nimekuaja kuandika unaniambia tu nitarudia ili usiruke. Naweza tukasema hizo notes urudia kwa usoma. Ukasema ujue bwana hapo ulikuwa urudie. Kwa nini ukusema nirudie? Sasa unasema na alafu narudia. Matendo ya Mitume 1:21 inasema hapa ni wakati wa wanafunzi walikuwa wanataka kuchagua mtu wa kurepresent Yuda. So kuna qualities waliangalia. Inasema basi katika watu waliofuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu, kwanza tangu ubatizo wa Yohana hata siku ile alipochukuliwa kwetu kwenda juu, inapasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi. So hao mitume walipokuwa wanataka kuchagua, ndio ukiendelea nasema wakaweka wawili, Yusufu aitwaye Barsaba, aliyekuwa na jina la pili Yusto, na Matia. So kuchagua character qualities za kuchagua mtu kanisani ama kiongozi kanisani ni tunaona kwamba ni upatikanaji aliyekuwa anafuatana. Hebu sikia, amesema mtu ambaye atakuwa shahidi kuhusiana na ufufuo wa Kristo, kufa na kufufuka. Sasa utachaguaje mtu ambaye hajakuweko wakati wa kufa na kufufuka kwa Kristo? Ama kama alikuweko, alikuwa msembe, alikuwa amevalue shughuli zake kwa wingi. Maanake hata wakati Yesu anaenda anapelekwa Yerusalemu kuuawa, jamaa yeye alikuwa ameenda shambani kufanya shughuli zake. Yesu akawawa, jamaa yuko shughuli zake kule. Yesu anafufuka, hata hana habari za kwamba Yesu alifufukanga. Huyo hafai kwa lolote. Haleluya. So walichagua Matia, alifatana kuanzia ubatizo wa Yohana mpaka wakati wa Yesu, mpaka wakati Yesu amefanyaje? Amepaa. Haleluya. Mpaka wakati Yesu amepaa. Matia nini, walichagua mtu ambaye alikuweko tangu wakati ule. Haleluya. Tangu wakati ule. So uthibitisho wa kwanza kabisa katika utumishi, uthibitisho wa kwanza kabisa ni wewe kupatikana. Ni wewe kupatikana.
Huo ndio uthibitisho kabisa wa mtu kuwa mtumishi au kufanya utumishi. Nimesema hivi, uthibitisho wa kwanza kabisa katika utumishi ni wewe kupatikana. Ni wewe kupatikana. Uthibitisho wa kwanza kabisa katika utumishi ni wewe kupatikana. Ni wewe kupatikana. So unaitwa mtumishi kwa sababu wewe unapatikana. Kujiweka kupatikana. Maanake unajiweka katika kupatikana. Unajiweka katika kupatikana. Hakuna huduma kama mtu hapatikani. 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 Wewe ni shahidi. Kule ambapo unafanya kazi, kama wewe uendi kazi, unaenda kesho unalala, wiki mzima unalala, hautahesabiwa na mwajiri wako kwamba wewe ni mtumishi wake, si ni kweli? So kama upatikani naye basi atakaa kwamba hana mtumishi, hana mhudumishi, hana mtu mhuduma pale. So lazima uwe unaenda mara kwa mara, kila wakati unaenda kazini, ndio anajua kwamba ana mtumishi. So katika kazi ya Mungu ni upatikanaji. Unapatikana unapohitajika, unapatikana unapohitajika, unapatikana unapohitajika. Huduma kwa Bwana ni tofauti kabisa na huduma unazofanya upate mshahara. Nimesema unapatikana unapohitajika. So huduma kwa Bwana, huduma kwa Bwana Yesu, huduma kwa Bwana Yesu ni tofauti kabisa na huduma unayofanya upate mshahara. Ni tofauti. Huduma kwa Bwana Yesu ni tofauti kabisa na huduma unayofanya upate mshahara. Upate mshahara. Huduma ya Bwana ni tofauti. Huduma ya Bwana ni tofauti. Inaitwa kipato. Ni tofauti na huduma unayofanya upate kipato. Ni ombi langu tunapojifunza hivi mambo haya, tupatilishe mtazamo, tufanye toba, tutubu ili tuelekee kila ambacho tumefundishwa. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. It is my request kwamba tunapofundisha hatukufundishi alafu uendelee kukaa hivyo hivyo. Tunafundisha ili upatilike, ufananie kila ambacho umefundishwa. Si kama tuko pamoja. Tuko pamoja. Hatukufundishi ili uendelee kukaa hivyo hivyo. Tunakufundisha ili you change your mind. Hallelujah. Uanze kujiweka in position ya kupatikana. Uanze kujiweka in position ya kupatikana. Kama kazi unafanya kazi ya kuishi na kuna namna unachelewa, kuna namna ambavyo sasa itakubidi uanze kuintroduce kwa tajiri kwamba mimi ni mhuduma kazini, kanisani, so ni kitengo kanisani na kazi nafanya pale, na Jumapili nimeambiwa mapema sana kwamba nitaenda kufundisha asubuhi. So nimeomba in advance, Jumapili nitaamka mapema nifanye kila ambacho kinanipasa kufanya, alafu sitatoka kama vile huwa natoka kawaida, si ni kweli? Nitatoka mapema ili niende kuhudumu. Si unaona ni kitu rahisi. So tunafundisha ili uanze kuchange your mind na kuanza kuweka mambo in position na mambo yatakaa sawa. So si swala la kusema Bwana nakwambia Bwana huko Bwana kwetu kazini huko nafasi nakwambia Bwana Bwana. You need to change your mind from now. Hatukufundishi upaki hivyo hivyo. So huduma ni upatikanaji. Lazima ukuwepo, lazima ukuwepo. Na hii inafanyika kwa uaminifu. Huduma ni upatikanaji. Lazima ukuwepo, na hii inafanyika kwa uaminifu. Inafaa ifanyike kwa uaminifu. Tunaposema muhuduma, maana yake ni upatikanaji kwa uaminifu.
Huduma.
Nimesema kwamba huduma ni upatikanaji. Lazima ukuwepo, na hii inafanyika kwa uaminifu. Inafanyika kwa uaminifu. Huduma ni upatikanaji. Huduma ni upatikanaji. Lazima ukuwepo, na hii inafanyika kwa uaminifu. So tunaposema muhuduma, Maana yake ni upatikanaji kwa uaminifu. Tunaposema muhuduma, nimesema huduma ni upatikanaji, lazima kuwepo, na hii inafanyika kwa uaminifu. Na tunaposema muhuduma, maana yake ni upatikanaji kwa uaminifu. Pasipo uaminifu mtu hawezi kupatikana anapohitajika. Pasipo uaminifu mtu hawezi kupatikana anapohitajika. Pasipo uaminifu mtu hawezi kupatikana anapohitajika. Pasipo uaminifu. Pasipo uaminifu mtu hawezi kupatikana anapohitajika. So uaminifu unahitajika mno. Uaminifu unahitajika. So twende kwa jambo la pili. Twende kwa jambo la pili. Jambo la pili kwa huduma ni kwamba unatumika au kuhudumu. Maana yake unakuwa used. Jambo la pili kwa huduma ni kwamba unatumika, unahudumu. Yaani unakuwa used, unatumiwa kwa njia rahisi, unatumiwa. Nimesema jambo la pili kwa huduma ni kwamba unatumika, yani unakuwa used, unatumika kuhudumu.